يا حبيبي محل بيبي، عيوني تشوفك وقلبي يدوب. يا حبيبي محل بيبي، عيوني تشوفك وقلبي يدوب، كلماتك نسيم والعشق طيور، ليلي بدونك حزين وسكون. يا قمري ضمني خليني مجنون. يا حبيبي، آه يا حبيبي، آه حبيبي في قلبي ما انساك يوم، نظرتك تسحرني مثل النجوم، يدك بديني والعمر يدوب. آه يا عمري يا حلم النوم، يا حلم النوم، يا قلبي.
Babu, samani, nimekusimamisha hapa, kuna kitu nataka nisaidie.
Ndio. Kitu gani?
Mimi babangu ananikazania sana kuhusu swala la kuolewa, ila yupo mtu ambaye nampenda, lakini mtu huyo mimi kumwambia huwa nashindwa na naogopa. Sijajua nikimwambia atanichukuliaje hili swala,
Hilo ni jambo la heri. Wewe zungumza.
ila nimeona vyema zaidi kwa sababu wewe ni mtu mzima, naomba nikuagize wewe ukamwambie huyo mtu, maana mimi mwenyewe naogopa kumwambia.
Ndio.
Sielewi kama nikimwambia mimi atanikubalia au la.
Ndio.
Mimi nimeona vyema zaidi nikuagize wewe ukiwa kama mzee wangu au mtu mzima.
Sawa, hamna shida kama ni la heri, kwa sababu ni jambo la heri. Mimi nitakusikiliza. Sijui huyo mtu ni nani.
Babu,
Sasa unaambia nisiona. Mbona unacheka bibi?
si umenifurahisha?
Nini tena bwana?
Ni mzee Samaki.
Eh?
Ndiyo, mzee Samaki.
Nani? Ha? Wewe. Mbona nyinyi watoto wa siku hizi mnakuwa na tabia zisizokuwa na maana? Sasa mzee Samaki si babako wewe?
Babu, ndiyo ni babangu.
Eh? Sasa itakuwaje?
Mi nimetokea kumpenda na ndio maana nimeona vyema wewe unisaidie hili swala.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Wewe, mbona vijana sasa mnaanza kuharibikiwa, mnakuwa na laana? Eh?
Babu, laana gani tena hii?
Sasa wewe umeona wapi mtu Tembea au akaolewa na babake. Yule si babako mzazi wewe? Wewe ondoa laana hizo. Hizo ni laana. Wewe utaolewaje na babako? Yule si babako wewe? Mbona watoto wa siku hizi nyinyi mna laana? Eh? Mmekuwa aina gani sasa hivi? Karne gani hii? Utatembeaje mtu na babako?
Sasa hivi maisha ni ya kizungu. Sasa hivi tunaenda kidigitali zaidi.
Hata kama ni kidigitali au kizungu, hizo ni tabia au ni nyendo ambazo sisi hatuna maadili nayo hizo. Haiwezekani mtu katembea na babako.
Huyo kuku mwenyewe anazaa. Mwisho wa siku anakuja kutembea na mtoto wake. Sembuse mimi nitashindaje kutembea na mzee samaki? Sasa hivi maisha ni ya kizungu babu. Naomba unisaidie.
Hilo bibi, kwangu litakuwa gumu sana kukusaidia, kwa sababu ingelikuwa ni mtu mwingine ningeweza kukusaidia, lakini sasa mtu mwenyewe ni baba yako mzazi, mimi nashindwa. Nitamueleza nini mzee mwenzangu? Bibi, hilo ni jambo zito. Hata kama unazungumza kwamba kuku sijui nini, wale ni wanyama bibi. Sasa usifanye wewe hayo mambo mnayatoa wapi nyinyi vijana wa sasa? Mbona mnakuwa yani, tuseme kwa kilugha wabagibagi, mbona mnakuwa hivyo?
Babu, mimi niko tayari kukupa chochote kile. Hebu naomba unisaidie juu ya hili.
Mama, mimi naona nimeshindwa hilo. Hilo kwangu ni gumu sana, maana hizo laana zenu msije mkatuambukiza na sisi wazee wa zamani tuje tuingie katika laana zenu vijana sasa hivi. Haya mambo ya kizungu sijui babu sijui nani tunayatoa wapi sisi?
Babu, nakuomba.
Hapana, siwezi.
Babu,
Mimi ningekuwa jambo jingine hapo kweli, lakini hilo mimi siwezi bibi. Kwaheri.
Babu, usinifanyie hivyo. Hebu nichukulie kama mjukuu wako basi.
Uniondolee laana yako. Na uniondolee laana yako, mimi siwezi. Maya,
Ndiyo mkuu.
unajua wewe sasa hivi inaonekana majukumu yako huyatimizi vizuri kama ipasavyo. Naona labda mapenzi yameanza kukuingia ndani ya moyo wako. Kuelewi katika mienendo ya kazi. Naona labda hisia zimeanza kukuingia za kimapenzi. Sasa hizo sizitaki.
We Mai, Mai, njoo. Njoo kaya. Ni mwanangu. Hii tabia gani? Unamwona babako kakaa unafyagia unatingishia kiuno. Pio pio pio. Tabia gani? Ndio ulivyofundishwa na bibi yako?
Baba, tatizo nina furaha mwenzio.
Ya nini furaha?
Wewe umeniambia nitafute mwanaume wa kunioa.
Kwa hiyo umepata?
Ndio.
Mwanangu Mai kweli?
Ndio baba.
Nataka kuwa mwanangu, yani nakwambia nitafunga godoro hapa. Mwaita godoro vigodoro.
Vigodoro.
Vigodoro, nitaleta vigodoro hapa. Kwanza sasa hivi hapa nataka nitoke nikaalike watu huko mitaani huko.
Unajua kuna mashetani na maibilisi, lakini kuna ibilisi mmoja naona anataka kutuzidi. Sasa kinachotakiwa wewe uyatimize majukumu haya.
Ni shetani gani huyo mkuu?
Yupo huyu Mai, yeye anataka kuolewa na baba yake mzazi Samaki. Uhakikishe wanafunga ndoa hawa. Tafanya uwezalo na uwezo wako niliokupa. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu. Nadhani unanielewa mimi katika utendaji wangu wa kazi. Nitahakikisha katika hili litasimama. Na nitakuhakikishia kwamba Mai anaolewa na baba yake mzazi na hatimaye kuzaa. Mbali Mai na baba yake kuzaa, lakini yule mtoto atakayezaliwa tutafanya awe ndiyo kafara yetu ili atuongezee nguvu katika himaya hii ya kichawi, ili tuzidi kuogopeka katika mtaa huu.
Naenda waalika watu, mwanangu Mai anaolewa. Ah! Mwanangu asante, umenipa heshima. Nitaogopewa kwenye mtaa sasa.
Baba.
Mwanangu, hayo mwanaume atoka wapi?
Baba naye. Mwanamume mwenyewe ni wewe na naamini utanioa, funga ndoa na tutazaa watoto.
Mi eh? Mai!
Ndio baba.
Mai! Mimi?
Ndio baba.
Ah!
Naamini utanioa na tutafunga ndoa na tutazaa watoto.
Mai! Mai! Ah!
Niambie nitafute mama kunioa.
Usirudie ujinga wako kuongea. Karibu. Tanda rufeta.
Ndio hivyo sasa. Mimi mama kunioa ndo nishampata, ndo wewe hapo na naamini utanioa na tutazaa.
Oh, ya habibi, ya habibi, aina alanta qalbi qalbi qalbi, moyo wamvuta, machozi yabubujika, mawazo yanitesa.
Na iko.
Oh, uko wapi?